Jana tulizungumzia kwamba kuna mtu ambaye kwamba yeye swala ya Ijumaa yamlazimu, lakini akiswali haiswihi na pia haisabiwi kwenye idadi. Tukasema huyu ni mtu aloritadi, murtad, irtadda an dinihi, yani ametoka katika Uislamu. Na huyu murtad ni mtu mbaya sana, hafai kuaminiwa tena. Mtu alomwamini Mungu kisha akamkataa, aweza kumwamini nani mtu kama huyo? Na kuritadi kuna sababu kadhaa kadhaa. Ima ni kumkataa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, ukasema hakuna Mungu, au ni kukataa mitume katika mitume waliotumizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuhalalisha liloharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukanena kuzini si haramu, liwati si haramu, kuiba si haramu, wewe ukalihalalisha, sio ukasema hili ni halali, sio kufanya a au kulikataa ambalo kwamba minadini ma huwa minadini bidharura, jambo hili lajulikana katika dini ni dharura lifanyike. Wewe mathalan ukanena kuswali si lazima, kufunga si lazima, au ukafanya ushirikina, mushrik, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwingine. Na Mtume swalla sallam aliposema kuhusu shirki asema antaj'ala lillahi nidda waqad khalaqaka, umjalie Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Kumuomba yoyote kama unavyomuomba Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna masala muhimu lazima yajulikane. Kuna kuomba kupitia, kuna na kuomba yenyewe. Mathalan, Allahumma bihaqqi alquran alazim, mimi sijaiomba Qur'ani, nimeomba kupitia Qur'ani. Au kuomba kupitia amali njema, mimi sijaziomba zile amali njema, nimeomba kupitia amali njema, kama ilikuja katika hadithi ya wale watatu walioingia kwenye lile pango. Yule mmoja akasema, E Mola, ikiwa mimi nimeyafanya haya ibtighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi. Aliomba kupitia. Na ukielewa haya utaelewa kwamba mema hayafi, wanaokufa ni wenye mema. Ule mwema wewe uliomba kwa mema yake, na mema yake hayakufa, alokufa ni yeye. Sasa kumuomba na kuomba kuna aina mbili. Kuna kuomba mambo ambayo kwamba hayawezekani ila kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alomwambia Abdullah bin Abbas, idha sa'alta fas'alillaha, yani fi umurin la yus'alu illa Allah. Lakini haimaanishi unapomwambia baba as'aluka shilling khamsa shilling, hal hadha khuruj min idha sa'alta fas'alillaha? Idha sa'alta, yani kuna mambo wataka mtoto muombe Mwenyezi Mungu, wataka maghfira muombe Mwenyezi Mungu, wataka pepo muombe Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mambo sisi huombana, utakuja mwombe daktari na kuomba, mnaangalia na mimi mzee wangu mgonjwa. Sasa wewe hadithi ya nena idha sa'alta wa anta tatlub min ad-doktor min at-tabib, ya tabib shuf ana ta'ban hali as'aluk sa'idni. Idha sa'alta fas'alillah.
Lesh tasal tabib au taghriq au wazama, mwambie nisaidieni nafa, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie mimi ufa. Wewe usema haifai kuomba ila Mwenyezi Mungu. La, kuna masala haifai an tasala ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna masala twafaa kuombana sisi kwa sisi, na kuna masala kuomba kupitia. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu lakini kupitia pale, huambii umemuomba huyu. Ni kama pale namwambia bwana bosi, kwa urafiki uliokuwa nao na huyu bwana nisaidie na mimi. Sasa aloombwa hapa ni nani? Yaani mtu ni rafiki yako, mtu ni rafiki yako na wewe ni rafiki ya mtu mwingine. Yule akaja akamwambia yule mwingine, kwa urafiki uliokuwa nao na huyu naomba unisaidie mimi. Aloombwa ni nani? Ni yule mwingine, lakini kupitia kwa nani? Kwa wewe. Sasa huwa si wewe. Na hapa ndipo watu huenda wakashirikisha watu, yule mushrik, kwa kutoelewa maana shirk, ashirku billah. Sasa shirki billah hukufanya mtu awe ataritadi. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yamfanya mtu atoke katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuifanyia shere alistihza bi ayati llah, Qur'ani kuifanyia shere. Kama utaona saa ingine mtu anaona kama Qur'ani kuisoma atakavyo yeye, kuifanyia dhihaka, akaona ni jambo la rahisi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika surati Tauba, asemaje? Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hii aya iliteremka wakati wa ghazwati Tabuk. Wakati wa ghazwati Tabuk kuna wanafiki walikisema, hey, jamaa, mmesikia Mtume hudai yeye uko kwenye zita, hudai Rum, ataftahi mpaka Rum. Yeye hapa hayamaliza fi ghazwati Tabuk, lam yaktamil fi ghazwati Tabuk wa yadai annahu bayaftah alislam sayatawalla wa sayaftah qusur ar-Rum. Hela mambo ngilika akilini haya. Wao watu watatu hao waketizie, mwingine akasema haya, umesikia na jingine Muhammad aelezea akhbari alladhina takhallafu fil Madina, hadha khabar ma yaqil. Baadaye huyu yaqul annahu Quran, yani yeye huzungumzia watu wale ambao hawakuja kwenye vita vya Tabuk, kisha usema hii ni Qur'an imeteremka, maneno hata hayaingia akilini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimamisha jeshi, tawakafu, akawaita wale watu watatu, akamwambia nyinyi mmenena kadhaa, mmenena kadhaa, mmenena kadhaa, si tumezungumza. Sasa wao wakaona kujitetea, akasema ya Rasulullah, ni story tu tulikisema. Unajua watu wakiwa safarini si lazima tupumbazane pumbazane. Ukiwa safarini si lazima utietie story. Hadha yani zai alhadi fi safar, lazim natahaddath an ashya alashan natwi almasafat. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya. Qul, wao walisema kunna nakhudhu wa nal'ab, ni story tu, tukitia story tukichekeshana chekeshana tu, si kweli. Sisi tunaona saa ingine mtu kwambia mtume mwenyewe angekuweko. Waona kuna watu mimi wae kusikia sema mtume mwenyewe angekuweko angekuwa hula gomba kabisa. Muislamu hufika hadi namna hiyo. Mtume angekuweko angekuwa huchonga. Ona, yeye uona ni story tu kufurahisha na baraza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru. Basi nyinyi mmekosa stori za kufanyia dhihaka, mmekosa stori za kutekeshana mpaka mumfanyie shere Mwenyezi Mungu au muifanyie shere Qur'ani au muifanyie shere Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kad kafartum ba'da imanikum, mshatoka kwenye Uislamu. Hii ni makafiri tu. Tuweni makini wakati wewe wataka kuzungumza chochote, angalia hichi kitu kitanifikisha wapi mimi katika dini yangu, kisije kikanitoa kwenye dini yangu, kisije kikanisababisha mimi kuwa si Muislamu tena, au ufike hadi pengine mtu mpaka uzungumze useme mimi hata mtume akiniambia sitokubali. Ni hatari, kwa sababu hakuna khiari. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu khalas. Lau faradhie Mtume swalla sallam atasema muache mke wako, lazima umuache, lazima. Na lao Mtume akakwambia rudiana na mke wako, lazima urudiane. Huwezi kumwambia mimi hapo utanisamehe Mtume. Utatoka moja kwa moja katika dini. Au wajua yakini Mtume swalla sallam amesema, wewe ukasema mtu yani atanani naye bwana Mtume, wenyewe tunchoka sisi wenyewe mambo taabani hapa, usituletee letee za Mtume hapa. Mtu fika yeye akaona ni neno tu amelinena la kutoa kwenye dini. Utakuta saa ingine madereva hawa, bwana tunataka kuswali, bwana hizo swala zenu ziwekeni kando, jifanya mtu wa tablighi sana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haifai istihza katika jambo katika dini. Abillahi wa ayatihi wa rusulihi, hata mitume, kumdharau mtume, kumkejeli mtume yoyote, mtume yoyote hufai kumkejeli, wala hufai kumdharau, wala hufai kumsingizia, na Qur'ani kadhalika. Sasa unapodharau jambo katika hizi, hata kwa dhihaka, la kutoa katika dini moja kwa moja. Bana, tumechoka na hizo sunna. Mwambie sawa, ni sunna, niombe na mimi Mungu niweze kufanya nini? Kufanya. Lakini nyinyi sunna tu, hakuna mambo mengine ya kufanya, nyinyi sunna tu. Haifai kudharau kitu katika dini, lazima tuheshimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, waman yu'azzim sha'air Allah. Kule yani, angalia, lao mtu atakuwa akiswali lakini la yujadu ta'dhimu sala fi qalbihi falaysa yujadu lahu taqwa. Hadha yusalli walakin la yu'azzimu sala, la yara anna lisalati makan inda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye waswali lakini haioni swala ni muhimu. Mwenyezi Mungu asema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa. Ukitaka kujijua wewe una taqwa alqulub, angalia jambo lolote katika sharia walitukuza, walipa priority. Na ndio nimewahi kuambia hapa, usitosheke wewe kusoma Qur'ani, lakini angalia ukisoma Qur'ani wewe wajua wasoma nini, maneno ya nani? Ya Allah. Yana nafasi gani katika moyo wako? Unaposwali hii swala ina nafasi gani? Waionea umuhimu gani hii ni swala? Na alama itadhihiri wakati hukuswali, wajihisi vipi? Kuna wengi hawakuswali, waone na mimi tu, yaani waona kama kitu tumekikosa. Lakini unapokosa swala hali yako inakuwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwona mbadu akilia nje ya msikiti, mbadu yule, watu wamemkusanyikia.
Annasu haula, ana nini huyu? Sema ya Rasulullah, nimekuja na ngamia wangu nikamfunga hapa nje ya msikiti, kitoka hako kama sisi we kazi yatu kia jamaa ameanguka nazo. Haya yako kwa ndio wakati Mtume watu walikosa ngamia swa hapa. Siku moja mtu swali ameweka tukutuku, jamaa amekwenda na tukutuku tukutuku, haoni hata haya, meikokota tukutuku, umepiga nayo round, kiangalia kwenye CCTV piga. Wajua siku moja hapa msikitini alishikwa mwizi akachapwa kisawa sawa live, na mimi niko mmoja akaniambia mimi ustadhi akauzungumza darasani bwana, mambo ya kupiga wizi, sharia si hairuhusu. Kamwambia kwani sharia imeruhusu kuiba? Yeye ameiba bila sharia na yule amempiga bila sharia, au sio? Yeye hakuya kujepa kwa sharia kwamba sasa tumhukumu kwa sharia. Yeye amejepa nje ya sharia, mwata ile kichapo nje ya sharia. Wataka mimi niwaambie watu msimpige, kisha niambie mimi ndio niwatumao? Ashikwae angukane naye. Yeye naye haoni mahala pa kuiba, ila watu ngoja kufuta dhambi, wewe huja kutafuta dhambi. Hela mtu utafuta dhambi msikitini. Yaani mkorofi aina gani wewe? Hao ndo mwata ile kichapo kisawa sawa. Sasa wengi sisi tunakuja kuswali, lakini wakati ikiwa hukuja kuswali, hali yako vipi unapokosa swala? Sasa Mtume swalla sallam alipomwona yule jamaa nje yualia, Mtume swalla sallam akasema, mimi nimeona yualia kuwa amekosa takbira na imamu, faatatuhu takbiratul ihram ma'a al-imam. Ule mwenye ngamia akashangaa, mimi yani huu ngamia wangu si chochote, takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia. Akamuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, atakbiratul ihrami khairun min ibli? Je, takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu? Mtume swalla sallam akamwambia, wa min mil'ul ardi ibla, si ngamia mmoja, ngamia wote walioko duniani lau ukawakosa, lakini ukapata takbiratul ihrami na imamu, wewe ndio uliopata kitu. Na lau ukakosa takbiratul ihrami ukapata ngamia wote, wewe umekosa kila kitu. Angalia miiyar, vipimo cha Mtume swalla sallam apima kukosa, kukosa ni kukosa nini, na vipimo tunavyopima sisi. Sasa wewe angalia wakati ukikosa swala, kwenda kutoiswali ile swala, na wakati umekosa mkutano wa biashara, ipi linakuchoma? Hapo utajijua wewe mustawa wako katika dini. Mwenyezi Mungu hakuweka mizani ya kupimia watu, ameweka mizani kila mmoja ajipime mwenyewe. Akatwambiaje? Balil insanu ala nafsihi, hakuna, usidanganywe. We mwenyewe unajua mizani yako, kipimo chako. Unapokosa swala, unapokosa kheri, unapopitwa kusoma juzu yako, hali yako vipi? Kisha jipime unapokosa kipindi. Do kinikopita leo bwana, si yule bwana antuchelewesha. Yaani siku hizi kuna wanaume ukienda kwenye shughuli baada ya lishai ukicheleweshwa kwambia hey, bwana uchelewe atakuanza. Kumbe zipindi. Mimi zamani nikiona zipindi waangalia wanawake tu. Siku hizi mambo ya kike yote tumeyatukua sisi, bado kupaka rangi tu za midomo. Utesi tunao sisi, umbea tunao sisi, kuteta tunao sisi, kutukiana tunao sisi. Yaani wewe ukitaka umbea siku hizi usende kwa wanawake. Wewe nenda katika maskani maskani zile, utasikia jamaa wanavyopeana ubuyu. Anakuambia huu mpya kutoka Dar es Salaam. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula. Yaani zile tabia za kike kike zimezichukuliwa. Yaani wanawake tunasihi sisi, wanaume la punguzeni umbea. Jamani hatuone aibu. Wanaume la punguzeni utesi. Yaani wanawake ndio hupatanisha wanaume siku hizi. Wanaume la punguzeni matukano. Yaani wanaume tumekuwa kutukana ushinda wanawake. La haula wala quwwata illa billah. Sasa kipimo, sasa taadhim, yatakiwa tuadhimishe kitu chochote ambacho kwamba amekiadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusikiadhimishe ambacho kwamba hakijaadhimishwa. Ya akhi, kuna binadamu waadhimisha binadamu wendani wao, bado kusema wewe Mungu tu, lakini haijaliwa hata siku moja. Lau kamuuliza huyu sifa za mtume hazijui sallallahu alaihi wasallam, lakini hazijui sifa za fulani na alani na faltani. Bwana kiongozi huyo, bwana huyu hakuna kama bwana huyo. Wewe ngaa siku moja umekaa ngaa ukazungumza mtume, huoni aibu wewe? Huyu atakwenda kukufaa kesho kiyama? Huyu atakushufaia kesho kiyama? Huyu Utamkimbilia yeye, utamkimbilia Mtume kesho? Mbona hujamtaja naye Mtume? Swalie Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.